Uhali gani na karibu katika habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Rais mteule wa Marekani Joe Biden anatarajiwa kuzindua timu yake ya usalama wa taifa, akiitengeneza timu ya maafisa waliohudumu chini ya utawala wa Obama kuashiria kuwa anaondokana na sera za utawala wa Trump za Marekani Kwanza na kurejesha mchango wa Marekani katika jukwaa la kimataifa. Waziri wa zamani wa mambo ya nje John Kerry atachukua wadhifa wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Kerry na watu kadhaa wanatarajiwa kujiunga na serikali mpya itakayojadiliwa leo na Biden na makamu wa rais mteule Kamala Harris. Biden anatarajiwa kumteua Janet Yellen kuwa mwanamke wa kwanza kuongoza wizara ya fedha. Aliteuliwa na Rais Barack Obama kuiongoza Benki Kuu ya Marekani akiwa mwanamke wa kwanza katika nafasi hiyo. Idara ya serikali ya Marekani inayoratibu shughuli ya kubadilishana madaraka imempatia idhini Biden ya kuendelea mbele na mchakato wa kukabidhiana madaraka. Kiongozi wa jimbo linaloendesha uasi la Tigray kaskazini mwa Ethiopia amesema watu wake wako tayari kufa wakitetea ardhi yao, akipinga onyo la Waziri Mkuu Abiy Ahmed aliyewapa muda wa saa 72 kujisalimisha. Kiongozi huyo wa chama cha ukombozi watu wa Tigray TPLF Debretsion Gebremichael amesema Abiy anajaribu kuficha hasara ambayo jeshi lake limepata dhidi ya wanajeshi wa Tigray na sasa anatoa vitisho ili kujipa muda wa kutosha. Jeshi la serikali ya shirikisho limesema askari wake wamefika umbali wa kilomita 60 kutoka Mekele, mji mkuu wa Tigray na makao makuu ya TPLF, kabla ya kuanzisha mashambulizi kamili katika mji huo wenye wakazi wapatao nusu milioni. Wakati huo huo, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa leo litafanya mkutano wake wa kwanza kuhusu mzozo wa Tigray. Mkutano huo wa njia ya video utakuwa wa faragha. Mkuu wa sera za kigeni wa kiongozi wa Ulaya Joseph Borrell amesema wito wa kusitishwa mara moja mapigano nchini Afghanistan na kusema kuwa hatua yoyote ya kutengeneza himaya ya Kiislamu itaathiri msaada wa jumuiya hiyo. Borrell amewaambia mkutano wa kuchangisha fedha kwa ajili ya Afghanistan jijini Geneva kwa mpango wa kuweka chini silaha haupaswi kuwa matokeo ya mchakato wa amani, bali ufanywe sambamba na mchakato huo kuanzia leo. Washirika wa kimataifa wa nchi hiyo iliyoharibika kwa vita wanajadili ahadi zao za msaada kwa miaka 4 ijayo. Wawakilishi wa ngazi ya juu wa karibu nchi 100 na mashirika wanashiriki katika kongamano hilo linaloandaliwa ana kwa ana na pia kupitia video. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani amesema fedha za awali zimesaidia kuimarisha elimu kwa wanawake, huduma za umeme na kupunguza vifo vya watoto wachanga. Mahakama ya kijeshi katika Jamhuri ya Kidemokrasia Kongo jana ilimhukumu kifungo cha maisha jela mbabe wa zamani wa kivita Ntabo Ntaberi Sheka kwa makosa mbalimbali ikiwemo ubakaji, utumwa wa kijinsia na kuwaingiza watoto jeshini walio chini ya umri wa miaka 15. Makosa hayo yalifanywa katika jimbo la Mashariki mwa Kongo la Kivu Kaskazini kati ya mwaka 2010 na mwaka 2014. Miongoni mwa mambo mengine, Sheka na kamanda mwingine wa wanamgambo Serafin Zitonda ambaye pia amehukumiwa kifungo cha maisha, wote walikutwa na hatia ya kuratibu uvamizi katika eneo la Walikale katikati ya mwaka 2010. Katika kipindi hiko jumla ya watu 380 wakiwemo watoto walibakwa na 287 kupoteza maisha. Jeshi la wapiganaji wa Sheka Nduma linalodai kuundwa ili kupambana na waasi wa Kihutu wa Rwanda linatuhumiwa kuwaajiri kiasi cha watoto 154 kama wapiganaji. Mwakilishi wa Umoja wa Mataifa nchini Kongo, Leila Zerrougui, amesema hukumu hiyo inaonyesha kuwa kutojali sheria kuna adhabu kali. Na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amesema leo kuwa ataizuru Bahrain hivi karibuni kwa mwaliko wa mwana mfalme wa taifa hilo la Ghuba Salman Al Khalifa. Bahrain iliufuata Umoja wa Falme za Kiarabu katika kurejesha mahusiano na Israel katika mpango uliosimamiwa na Marekani ambao uliashiria mkakati wa Mashariki ya Kati kuungana dhidi ya Iran. Netanyahu amesema wanafuraha kuwapa matunda ya amani watu wa nchi hizo mbili katika kipindi kifupi. Mwenendo huo umewakasirisha Palestina ambao wanataka taifa lao kabla ya kuwepo mpango wowote wa aina hiyo wa kikanda. Hapo jana afisa mmoja wa Israeli na vyombo vya habari vya nchini humo vilisema Netanyahu alifanya ziara ya kisiri nchini Saudi Arabia Jumapili kukutana na mrithi wa kiti cha ufalme mwanamfalme Mohammed bin Salman na waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Mike Pompeo. Waziri wa mambo ya nje wa Saudia mwanamfalme Faisal bin Farhan Al Saudi amekanusha kufanyika mazungumzo hayo. Netanyahu hajazungumzia ripoti hizo. Na hizi ni habari za kimataifa kutoka Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri.